Aya za Qur'an na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatufundisha umuhimu wa kudumisha afya ya mwili, ikiwemo kupitia mazoezi ya kimwili. Afya bora ni sehemu ya kimwili na ufanyaji wa mazoezi ni njia ya kufikia lengo hili. Tunapaswa kujali miili yetu kwa kufanya mazoezi, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, muumini mwenye nguvu ni bora na anapendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko muumini dhaifu, ingawa katika wote kuna kheri. Kupitia maamrisho haya, Jumuiya ya Kuhuisha Tabia za Kiislamu JAI imefanya mazoezi ya miguu kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja na kuelekea katika ofisi za jumuiya hiyo Mlandege Zanzibar. Tuone ni kwa namna gani yalifanyika matembezi hayo.
Baada ya kukamilisha matembezi hayo kwa kuwasili ofisini kwao, wanajumuiya walipata nafasi ya kueleza ya moyoni kuhusu matembezi yalivyokuwa na kuhamasisha jamii juu ya ufanyaji wa mazoezi pamoja na uchangiaji damu ndani ya wiki hii ya JAI.
Matembezi ya afya, wale waliokuwa hawajawahi kutembea siku nyingi, wao wenyewe watajisikia wamechemka kidogo. Hii ni hali ambayo inatakiwa iwe inafanywa. Jumuiya yetu sisi tunashughulikia sana wale watu waliotatizika kwa maradhi, lakini na sisi wenyewe tuliokuwa tuna afya tunatakiwa afya zetu tuzitengeneze. Kutengeneza afya ni kufanya mazoezi. Mazoezi mazuri zaidi kwa mwanadamu ni kutumia miguu yake kutembea. Tumesema kwamba tulifanya zoezi hili la kutembea kwa siku yetu ya leo kuadhimisha wiki yetu ya JAI, ili tuweze kuwa na tabia ya kufanya mazoezi angalau dakika 15 mpaka 30. Tumeondoka katika kituo chetu cha kazi pale Mnazi Mmoja kuja katika ofisi hii ambapo tumeweza kupata kama kilomita 2.5 hivi. Hizi kilomita 2.5 zimeweza kutusababisha sisi kujisikia kidogo tumechoma baadhi ya mafuta. Hii ni tabia ambayo mtu anatakiwa awe nayo. Moja katika jambo ambalo litaweza kutusaidia katika maisha yetu kuweza kuwa na kiwiliwili chenye afya. Na sisi kwetu tunaambiwa yule mtu ambaye atatoka nyumbani, Waislamu, akaenda zake msikitini, hatua moja anafutiwa dhambi, hatua moja ananyanyuliwa daraja. Hii ni kuonesha katika kutembea kuna faida kubwa sana. Safari hii tumepata kitu cha ziada kwamba kuwa tumetakiwa tupeperushe bango la kuonesha kwamba malaria inaanza na mimi. Hii ni kuonesha Zanzibar tumefika pahala pazuri kwamba malaria imeshaondoka kabisa, imebakia ni sehemu ndogo sana. Kwa hivyo tunachotakiwa kuhakikisha kwamba kuwa tunafuta yale mambo ambayo yatasababisha mbu kuzaliana. Kwa mfano, kuhakikisha maji ya nyumbani yanafunikwa, vidimbwi vilivyokuwa viko karibu na sisi vyote vinafutwa, vinaondoshwa, na kuhakikisha mbu hapati nafasi ya kutaga mayai. Kwa taarifa ziada kwamba kesho kutakuwa kuna matembezi vile vile, lakini haya yatakuwa ya baiskeli. Yataanzia pale pale Mnazi Mmoja na kutakuwa kuna route na tunatarajia atamalizikia hapa hapa inshallah.
Hatuna wafadhili sisi, fadhila zetu sisi wote tunayapata haya, tunayapata kwa ajili ya Allah. Tukishamaliza tunakaa tulivyokaa hivi, tunapitisha kofia, tunapata sadaka zetu, tunaenda kutatua shida za wenzetu. Na huu ndio Uislamu, tusaidiane kwa hali na mali.
Tupo sisi tunakaribisha watoto wa rika zote waje wajifunze ili suala la kukagua wagonjwa, na pia tunapata changamoto tunaziona, tunazitatua tunazojaliwa. Na pia leo sisi tumepata mtu, maana baada ya kutuona hivi tulivyo na hizi alama zetu, amependa, ametuita, amesema nyinyi mnahusika na nini? Tukamwambia sisi tunahudumia wagonjwa ambao wametatizika, pia tunatembelea wagonjwa ambao wameruhusiwa hospitali wako majumbani kwao, tunatembelea na mambo tofauti tofauti sisi tunafanya katika jamii.
Tupo hapa katika taasisi yetu hii ya JAI, Jamiatu Akhlaq Islami. Tuko pamoja katika kuhusiana na zoezi zima hili la kuendeleza wiki ya JAI, na jukumu letu kubwa ambalo tumelibeba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuhudumia wagonjwa hospitalini pamoja na waliotatizika na kuwashajihisha wenzetu Waislamu na waliokuwa si Waislamu katika zoezi hili, kwa sababu sisi tunahudumia binadamu. Tunahudumia wanadamu wote, hatuchagui kabila, silka, rangi. Kwa hiyo tunawaomba na wenzetu wote washirikiane katika taasisi hii ili kuendeleza tabia hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kupata fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tupo katika furaha kubwa sana ya kuadhimisha hizi siku zetu za JAI, na ikiwa tupo katika mwendelezo wa matembezi leo. Kwa hiyo kubwa nafikiria tumejisikia furaha kubwa sana ikiwa leo hali hii imefika asubuhi kutaka kutoka katika majumba yetu na wajukuu zetu, watoto wetu hawa wote na wao wakiwa wapo katika swala hili kuwa wamelipenda. Kwa hiyo kitu kikubwa kilichotupa furaha kwetu sisi kuonesha kwamba na wao wameweza kutembea kilomita 2 kutoka Mnazi Mmoja mpaka Mlandege. Sasa ni swala hili kusema la ukweli limetujenga furaha kubwa sana. Kwa hiyo tutategemea tuzidishe zaidi ya hapo kwamba tunajua mazoezi ni kitu muhimu inshallah.
Ewe muumini, mwili wako una haki juu yako. Tuimarishe miili yetu ili tuwe na nguvu, tupate upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Khairat Nassor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.